Yesu asifiwe. Usisahau kulike chaneli yetu inayopatikana kwenye YouTube kwa jina la Uwaki Betheli, ambayo tunakurushia nyimbo, ngonjera, mahubiri pia na vinginevyo. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sarafina Oscar. Somo letu la leo ni Yesu anapenda watoto wadogo. Napatikana katika kitabu cha Marko 5:21 hadi 24. Nao nasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakakusanyika makutano makuu, naye alikuwa kando ya bahari. Mstari wa 22. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimshika sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, makutano makuu wakamfuata wakimsongasonga. Ukiangalia katika mstari wa 21 anakuambia hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo. Ina maana palikuwa na mtu mmoja jina lake Yairo, alikuwa na mkewe, walikuwa na watoto na walikuwa na mtoto wao mmoja mwenye furaha kama watoto wengine. Lakini ukija kuangalia katika mstari wa 22 wanakuambia akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi jina lake Yairo, alipoona akaanguka miguuni pake, maana alikuwa na mtoto. Mtoto huyo alipata kuumwa homa, aliumwa mpaka alilazwa. Bila shaka akamwita daktari, lakini homa yake ilizidi na baadaye kufariki. Walipoona hivyo, Yairo alienda kumfuata Yesu, akaanguka miguuni pake, akamwomba Yesu aende akamwekee mtoto wake mikono yake juu yake. Alipoenda, ukienda kuangalia mstari wa 24 nakwambia akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata akimsongasonga. Ina maana Yesu alipokubali kwenda nyumbani kwa Yairo kwa ajili ya kumponya binti yake, Yesu akawa amekubali kwenda kufuatana naye, wakaenda. Kabla Yesu hajafika nyumbani kwake, mzee Yairo akapata habari kwamba mtoto wake afanya nini? Amekufa. Yairo alikata tamaa, lakini Yesu alimtia moyo akamwambia usiogope. Aliposikia habari ya hilo akakata tamaa. Ukiangalia katika Marko 5:38 hadi 43, mstari wa 35, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako ameshakwisha kufa, kwani uzidi kumsumbua mwalimu? Akamwambia, binti yako tayari ameshakufa, kwa nini unamsumbua mwalimu? Ukija kuangalia katika mstari wa 36, lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Ina maana Yairo alipopata habari kwamba binti yake ameshakufa, alikata tamaa, lakini Yesu aliposikia kwamba lile neno limenenwa, akamtia moyo Yairo, akamwambia usiogope, amini tu. Ukija kuangalia katika mstari wa 37 anakuambia wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana. Ina maana Yesu hakukubali afuatane na mtu yoyote, alitaka afuatane na wanafunzi wake ambaye ni Petro, Yakobo na Yohana. Ukija kuangalia katika mstari wa 38, wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakafanya maombolezo makuu. Alipofika nyumbani kwa Yairo, alikuta watu wameshakwisha kufanya walishakwisha kuomboleza. Yesu ndipo akaingia mle ndani. Ukija kuangalia katika mstari wa 38 ndio huu hapo unasema Yesu alipofika pale. Ina maana somo letu linatufundisha jinsi Yesu anavyokwenda, jinsi Yesu anavyotupenda sisi. Yatupasa hata sisi tumuombe Mungu naye atatusaidia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kulike channel yetu inayopatikana kwenye YouTube kwa jina la Uwaki Betheli, ambayo tunakurushia nyimbo, ngonjera, mahubiri pia na vinginevyo.
Tena